Na stress. Kwa kweli wana stress. Kwa sababu kwanza kikosi ni kipya, hawakifahamu. Walishatuzoea zoea, kuna watu pale wanawarubuni, wanawapitishia kidogo pesa, wanakaa wanauza mechi. Hapa hakuna mtu wa kuuza mechi. Kwa hiyo wajipange, tarehe 8 tukutane nao, wasikimbie. Mai wetu hatujamalizana nao bado.
SGR Musa Mutale, umemwona?
Umemwona mwenyewe. Yaani kuna muda Miquissone alivyoondoka niliumia, lakini kwa kweli kuanzia leo nilivyomuona yule Mutale, hasi hatuna cha kuumia. Hiki ndio kikosi ambacho wana Simba tulikuwa tunastahili kuwa nacho, sio kile kikosi kilichoondoka. Kwa hiyo mimi ni timu watatu mpaka no na wanne: Mutale, Mukwala, Shambao na Awesu Awesu. Yes.
Bwana, tumetazama tukio moja.
Kwa
Kibu Dennis kwa mara ya kwanza jana akafanya mazoezi na klabu ya Simba baada ya kurejea kutoka alikokuwa.
Yeah.
Lakini leo kapata nafasi dakika chache kacheza katolewa.
Yeah.
Tukio hili unaweza ukalizungumziaje? Pengine amekostiwa na kutohudhuria maandalizi ya msimu huu Misri.
Of course unaweza kusema imemkosti kuto kuwepo kwenye mazoezi kwa sababu kocha hajamuona, lakini mwisho wa siku amerudi, ni mchezaji wetu na ana mkataba miaka 2. Kwa kocha akamuona atamtumia. Uzuri wake safari hii kila nafasi na wachezaji zaidi ya wawili hadi watatu. Kwa hiyo mchezaji asipojituma of course lazima atakuwa nje. Umeona hata kapteni wetu Shabalala kaikiwa mtu wa maana kabisa. Maana yake vipi? Viongozi wataka kila mchezaji ajitume katika nafasi yake, kila mtu agombee namba na sio kurelax. Ndio maana unaona hata golini Ayubu yupo lakini kaletewa mchezaji mwingine kabisa. Kwa hiyo ni kushindana namba, mwenye atakayekuwa na uwezo atacheza. Na ndio maana umeona leo kipindi cha kwanza waliocheza ni tofauti, kipindi cha pili ni tofauti.
Wengi hawakutegemea kwamba Kibu Dennis leo angepata nafasi ya kucheza kutokana na kutokuwepo kwenye maandalizi kule Misri. Unadhani wewe kocha alichokifanya hii leo ni sahihi kwa upande ulivyoona, lakini pia kulikuwa na lazima wa Kibu Dennis kwanza
Ni mchezaji wa Simba, kwa nini asianze? Na asitegemea wai mtu asitegemea wakati ni mchezaji wetu.
maandalizi?
Maandalizi hata kama hakuwepo kule haijalishi, kwa sababu hata golikipa tulimsajili hakuwepo Egypt, lakini kacheza leo. Kibu Denis ni mchezaji wetu na tumemsamehe, alikuwa anaenda kutafuta huko, pameshindikana, amerudi, ana mkataba miaka 2, ataendelea kuitumikia Simba. Yeah.
Hii inaleta picha gani kwa wachezaji wazawa pengine?
Ana bila shaka nadhani uongozi imechukua hatua za kinidhamu na ndio maana wamemwona pale. Kwa hata wachezaji kuna kitu wamekiona kwamba wakifanya tukio kama ile kuna adhabu zitachukuliwa, na nadhani ilishatangazwa kabisa kwamba hatua za kinidhamu msemaji aliongea zimechukuliwa kwa Kibu, na ndio maana umemwona leo. Usingemwona leo of course ungeuji hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku ni mchezaji wetu na anaendelea kucheza.
Hatua moja huanzisha nyingine. Tarehe 8 mnakutana na mtani wenu Young Africans Sports Club. Kwa mchezo huu uliotazama leo, unadhani Simba itavana na Yanga ikiwa na tahadhari gani kubwa zaidi?
Mimi si unanifahamu? Bingwa wa ngao ya hisani msimu ni Simba.
Tutegemea Yanga kupigwa.
Yaani sio kupigwa tu, kupigwa na kufungwa.
kupigwa nyingi.
Bingwa wa ngao ya hisani msimu ni Simba. Mimi si unanifahamu?
Na hiyo sisi ni CT.
Napokaa sinapajua, nikitoka tutaniona hapa.
Nitakuja.
TV3. TV3. Game on.